Okay, jamani habarini za mchana. Tunashukuru Mungu kwa kuwa hapa wote siku hii ya leo. Sisi tunaitwa Overseas Connect, kwa wale ambao mlikuwa hatufahamu, tunaitwa Overseas Connect. Kazi yetu kubwa sisi ni kuwasaidia kuwatafutia wanafunzi vyuo vikuu nje ya nchi, lakini la pili pia tunawasaidia wale ambao wanapenda kufanya kazi nchi za nje, tunatafutia kazi hizo. Lakini mbele yangu hapa leo tumekuja na tumekutana hapa kwa sababu kuna jambo lingine kubwa ambalo siku hii ya leo tutaliintroduce, na ndio maana unaona mezani kwangu hapa leo kuna ambassadors wengi akiwemo mtoto wa nyumbani Homeboy Kiredio. Ehe, jambo ambalo ni kubwa hususan tumelenga sasa hivi wale wafanyabiashara ambao wanatamani kwenda ku purchase bidhaa zao nchini China. Sasa mimi nitaliongelea kiuchache zaidi as long as tuko na ambassador wetu hapa ambao ataenda kutambulisha brand ambassadors wengine ambao watasupport hili swala na main brand ambassador ataliongelea hili swala kiundani zaidi. Hivyo basi nichukue nafasi hii kukaribisha Homeboy kwa ajili ya kutambulisha ambassadors ambao tuko nao hapa siku ya leo.
Mchana wa leo sisi kama Overseas Connect tumewaita waandishi wa habari. Tulifanya hivi, ilikuwa ni Januari kama sio mwaka jana Disemba hivi mwishoni mwishoni tulifanya jambo hapa. Tumewaita tena kwa jambo lingine. Kampuni ni ile ile Overseas Connect. Mara ya kwanza tulivyokuja hapa tuliongea kuhusu issue ya kuwapeleka wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma nje ya nchi, ikiwa ndo product kubwa ya kampuni. Lakini pia tulikuwa tuna deal na watu ambao wanataka kwenda kufanya kazi nchi za nje, nje za nchi, nchi za nje, nje ya nchi. Kwa hiyo tumesukuma hizo product mbili, lakini kama kampuni tumekuja na product nyingine ambayo sasa mimi hapa nilikuwa nashikilia product mbili, wakaona Kiredio kishikilia na hii product ya tatu utakufa, sio, unaelewa? Tukaona nahitaji usaidizi na usaidizi wa watu ambao ni wazito wakubwa ambao wanaweza wakasimama product ikaenda mbele. Na hii product sana sana sio kwa ajili ya wanafunzi. Hii product sana sana ni nzuri kwa wafanyabiashara wanaopenda kwenda China, wanaopenda kuchukua mizigo China, wanaopenda kwenda kujifunza biashara China. Hii ndio product yao kubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kampuni ikaniongezea watu ambao leo niko mbele yenu kuwakaribisha. Nianze na mkono wangu wa kulia hapa, mnayemuona hapa anaitwa Fifi the Traveler. Dada hapa kabisa mzuri, atakuja ataongelea product kwa sababu iko mikononi mwao. Lakini mwisho hapa niko na rais wa First Year. Rais wa First Year tumemleta kwenye product ambayo ni wafanyabiashara, kwa sababu amekuwa ni kipenzi cha wafanyabiashara wengi sasa hivi. Watu wengi wanamtazama, tumeona potential yake, tukasema tumlete. Lakini
Wanafunzi
yule pale ni kama mimi tu, sisi ni wanafunzi. Lakini kulia kwa amini kushoto kwangu sasa tunaye baba influencer wetu ambaye atakuwa ni mkubwa kwenye hii product. Kama mnavyomuona hapa, katoka kuibiwa leo na sisi tuko naye hapa. Atatueleza vizuri, ataichanganya na product vizuri kwa ajili ya kuwa satisfy watazamaji.
Mabibi na mabwana, kwanza habarini za mchana. Nazungumza hapa nikiwa kama mtangazaji wa Crown FM na mtangazaji ghali kuliko wote, 20 milioni kibindoni. Nipo katika familia mpya kabisa. Good news siku zote lazima uendane na maisha ya kisasa. Mimi ni washukuru Overseas Connect. Moja kati ya kitu ambacho muhimu tunatakiwa tufanye Watanzania ni kuwa mzalendo. Moja kati ya kitu kikubwa tunatakiwa tufanye sisi Watanzania ni kuwa wazalendo. Kuwa wazalendo kwa nini? Kuwa wazalendo, kuwafanyia uzalendo wa Tanzania wenzetu. Makofi kwao Overseas Connect. Hakuna mfanyabiashara asiyojua thamani ya Canton Fair pale China. Hakuna. Kila mtu anatamani kuwa sehemu ya yale maonyesho, kuwa sehemu ya kujifunza, kuwa sehemu ya kugrow. Huwezi kukua kwa mfanyabiashara kama bado utaendelea kukaa na mawazo zana mgando ndani ya taifa lako. Lazima utoke kutane na wafanyabiashara wengine wakubwa ambao wamekuzidi, lakini wengine pia watajifunza kutoka kwako. Mimi niwapongeze kwa wazo mlokuja nalo. Fantastic one. Ni wazo ambalo linakwenda kuinua wajasiriamali wadogo wadogo ambao walikuwa na ndoto ya kukutana na majasiriamali makubwa. Kuna idea mlokuja nayo ya Watanzania kushiriki Canton Fair ya 2024, kwa sababu ukweli usemwe, Mtanzania kumwambia shilingi milioni 5 hii hapa, ukate tiketi, ubook ndege, visa, Sio ufanye udambudambu kufika China kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa Mtanzania wa kawaida, kwa sisi tuliosafiri tunajua ni kitu kisichowezekana. Lakini kwa utaratibu mliokuja nao wa kibubu, yani kuanza kujiwekea ni Cantonate mwezi gani? Wa 10? Yes, mwezi wa 10 ile milioni 5 yako na something ukaanza kuwekeza kidogo kidogo sasa hivi, basi utatimiza malengo yako, ndoto yako itakuwa.
Yeah.
I'm so proud kwa wazo mlokuja nalo la mtu anaweza kuweka 500,000, milioni, milioni 1 500,000, milioni 2 mpaka ikatimia, ambapo hapo anapata free visa application, anapata free ticket, lakini anapata free movement kutoka kwenye accommodation yake kwenda kwenye viwanja vya maonyesho. Nani kama Overseas Connect? Jipigieni tena makofi. Haya ndio bidhaa zao, wasisite tena. Niwaombe mkurugenzi na mwakilishi wa Overseas Connect, waambieni watu ukweli.
Na mheshimiwa.
Ambaye amekuja anataka kufikia malengo. Kuna mtu mwingine akwambia nataka kufikia malengo kwenye biashara yako, unahudhuria makongamano ya wafanyabiashara wenzio? Kuna mtu yuko Tanzania hapa kukutana na Shabibi hajakutana naye, uongo kweli? Kuna mtu yuko Tanzania kukutana na Salah, Kansela Salah, mkurugenzi wa Silent, hajapata hiyo nafasi. Lakini imagine kwenye Canton Fair unakutana nao, mnapishana tu kwenye corridor pale, mnakaa. Manake wale ni wafanyabiashara wanakwenda kule, ni opportunity, mnabadilishana namba, mnapeana connection. Bwana Salah, biashara unawezaje? Bwana JSM, biashara unawezaje? Vunja bei, biashara. Mnakutana kule na matajiri, una connect. Sio urudi huku unaanza kupambana na Mwijaku. Mwijaku, nisaidie connection ya Vunja Bei, nisaidie connection ya Salim, nisaidie. Hapana. Mfanya biashara, wakati wako wa kuanza kuweka pesa zako kidogo kidogo, njoo hapa Overseas Connect, anza kuwekeza. Mwezi wa 10 uweze kusafiri kwenda zako China kuhudhuria haya ili kongamano la kibiashara ambalo lina tija kwenu. Najua mnafanya huduma nyingine nyingi za kuhakikisha wanafunzi wanapata nafasi ya kwenda kusoma, lakini pia kuwasaidia watu wanaotaka kusafiri nje za nchi. I'm so proud of you. Nipo na KIREDIO hapa. Kuna muda mwingine unamwona mtu wa hovyo, lakini ni mtu mzuri. Anajaribu kuwachangamsha watoto wetu wanaoingia kwenye mahusiano mapya. I'm so proud of you. Lakini ameona hii ni sehemu sahihi. Kaona hii sehemu sahihi ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Maanake kuna vijana makamo yake, lakini kuna watu wakubwa wafanya biashara. Mfanya biashara sio kufungua biashara na kuuza kupata faida. Kuna mtu anakuambia bwana, mimi najua journal entry tu, nikijua journal entry sinatosha. Yaani mfanya biashara sio kujua journal entry ndio umemaliza, hapana. Mfanya biashara you need connection. Connection utaipata vipi kama hujihusishi na watu ambao wanaweza kuconnect? Roger, ingia kwenye biashara. Utakaa kwenye mastori mpaka lini? Fungua biashara, it's your time. Grow up. Njoo Overseas Connect, anza kuwekeza ili uhudhurie biashara, maonyesho ya biashara mwezi wa 10, ujifunze, uongeze kitu kichwani mwako. Wafanya biashara, najua mnajua thamani ya Canton Fair. Hakuna asiyejua. Nyinyi waandishi, najua kesho yenu inategemea kwenye biashara, wengine mnategemea kwenye kilimo. Fanyeni maamuzi sahihi sasa hivi. Hawa leo wapo, kesho pengine gharama zitapanda, ama sivyo?
Yeah.
Maana sasa hivi kwenda gharama yote ni shilingi ngapi? Kama kwenye milioni 5 na something, si ndio? Milioni 5 kama na 600,000. Sasa imagine ukichezea hii opportunity. Hii nahisi kama ni offer mmewapa. Hii kama mmefanya offer Sahihi.
Kabisa.
Sasa imagine baada ya miaka miwili au mwaka mmoja na nusu utatamani kuhudhuria ile, alafu huna unachokijua, mlango wa kuingilia wala kutokea. Ndugu zangu, nifanyeni maamuzi sahihi kwenye vitu sahihi. Hawa overseas ni the right one kwa muda huu. Mimi mpaka nimekaa hapa hakuna asiyejua mimi ndo mtangazaji ghali sasa hivi. No, kama unabisha sawa, mtafuteni mtangazaji aliyosainiwa sign fees kwa milioni 20 kutoka Crown FM.
Tutajuaje kama ni kweli?
Nimeweka mkataba, ingia Twitter. Nimeweka mkataba, nimekata kipande, nimeweka Twitter.
Unaweza mzigo wa kitenge wewe?
Wewe tunazungumza kuhusu mwekezaji Alikiba.
Hiyo ni ya usajili, hiyo ni mshahara.
Hiyo ni usajili, sign, yani kuinua mkono wangu kusaini. Kuinua mkono kusaini.
Mshahara.
Hey, TRA hawa.
Tusiweke wazi.
Jamani, nawakumbusheni
Tusiweke wazi.
Overseas Connect ndio sehemu ambayo sisi Tunaweza tukatengeneza kesho yetu kibiashara ikawa nzuri. Ila nawasihi wafanyabiashara, mtakupata nafasi ambao kuja hapo overseas na mkasaidiwa kufika China, mkahudhuria maonyesho ya Canton Fair pale. Kitu kikubwa ninawakumbusha na kitu kikubwa ninachowaomba, msiache kusafirisha bidhaa zenu kwa kutumia Simba wa Bahari, Silent Ocean, Simba Bahari, ili mzigo wako ufike kwa wakati, mzigo wako ufike ukiwa salama wa salmini. KIREDIO mtu wa maana kabisa.
Kuokotesha.
Mtu wa maana, mimi nikupe hela sasa hivi, wewe una hela, mimi nina hela.
Mimi hela ninazo nikokoteshe.
Una
Hili ni dili lako la kwanza ukiwa Crown, si ndio?
Yes. Nikiwa kama, naomba nikurekebishe mtangazaji. Nikiwa kama mtangazaji ghali anayelipwa ghali.
Okay. Sawa. Overseas Connect.
Yes.
Kuna namna ambavyo labda unamuinvite vipi mkurugenzi wako mpya, kwa maana kwamba Alikiba ana ndugu zake, wanaweza wakaitumia kwa namna gani?
Sio kumuinvite. This is an opportunity. Ninaposema it's an opportunity, mimi lazima nishare na watu wangu wa karibu, kwa sababu mimi mwenyewe you never know, ili kwa kila siku hawezi kuongea. Lazima nijiandae kesho yangu. Unajiandaje kesho yako kwenye biashara? Utajiandaje kujua biashara? Lazima ukutane na wafanyabiashara. Ukutane na wafanyabiashara how? Lazima uje Overseas Connect. Hawa tayari wana watu, wana database. Bwana njoo tukupeleke sehemu fulani, unakutana na watu sahihi. Njoo twende China kwenye Canton Fair. Mfano kama hii hapa. Hii lazima naweza nikamwambia, hii lazima nimshawishi rais wangu. Lazima nimshawishi rais wa Crown FM, Mfalme King Kiba, tajiri. Mtu ambaye kwake hela sio. Na nimeona, naomba niwaonye, nimeona kuna watu wengi sana watoto wa Mwambine wameanza kuni DM, tulieni. Njooni Overseas Connect mfanye biashara, sio wote muwe kwenye media. Njooni hapa mtengeneze mazingira yenu, muende China mkajifunze biashara. Canton Fair inakusubiri wewe uje ujifunze. Tuache mdomo mdomo, ujanja ujanja. Biashara haitaki ujanja ujanja.
Wanakudia nini?
Wanaomba riziki.
Kwamba
Bwana tu riziki huko hali ngumu.
Rayvanny nasikia wao wanawataka, Diva nasikia alikuwa na nani, wanamtaka.
nasema Alikiba kamcheki.
Alikuwa amecheki.
Sijui sasa mimi nachojua wao wanapeleka DM zimekuwa nyingi sana huko kwangu.
Nataka waondoke kule, mbona unyoshi maelezo?
Hali ngumu. Ukishaambiwa hali ngumu maana yake ni uchumi wa hovyo. Mtu unalipwa miaga miezi mitatu. Naona kabisa wanataka kuja kuokota kwa tajiri. Kikubwa niwaambie tu tutumie hiyo opportunity ya hawa mabwana tu tukajifunze kuhusu biashara. Hilo ndio kubwa la kuzingatia. Fanya biashara mdogo mkubwa. Najua huna ufahamu kuhusu Canton Fair China. Sasa utaupata vipi ufahamu? Uje hapa. Utadunduliza kidogo kidogo, lakini wakati huo watakueleza hayo maonyesho ya wafanyabiashara, vitu gani vinakuwepo kule, nini cha kufanya, nini cha kutokufanya. Unajua kuna watu hawaelewi. China kuna vitu hautaki kufanya. Ila watu tunadanganyana tuseme kuna vitu unatakiwa kufanya na kuna vitu hautaki kufanya. Huyu hapa njoo mtangazaji wa Bongo 5 njoo. Huyu nimepata bahati kusafiri naye nchi nyingi sana. Na kila nchi ninayoenda mimi lazima nikamatwe. Uongo kweli? Abishe huyu hapa.
Nitakuja kuwapa siri. Yaani huyu jamani, kama mnaenda naye chini, muwe na bahati kwa sababu huyu ni mtu wa kukamatwa na polisi.
Lazima kila nchi mimi nikienda. Kwa sababu mimi nafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo lazima mje hapa mwa content nini Overseas Connect wakwambia ukifika China hiki cha kufanya, hiki cha kutofanya. Mimi ujuaji wangu nimekaa barabarani, taa haijaruhusu navuka, nasimamisha magari na payuka, polisi akaja vipi? Hatuna utaratibu huo. Sasa lazima uje kama hapa kwa watu kama nyinyi mwape utaratibu. Bwana unaenda China kwenye Canton Fair. Fanya hichi, hichi usifanye, hichi fanya, hichi usifanye. Utajuaje? Lazima aje hapa. Unaweza kujikatia tiketi mwenyewe umekurupuka tu umeenda. Yakikukuta shauri yako. Ndugu zangu ni asanteni. Kama kuna mwandishi wa habari ana swali lolote lingine, nakaribisha maswali.
Sawa, Mwijaku umesema.
Ninasafirisha mizigo yako. Hawa wanasafirisha wafanya biashara kwenda kujifunza kwenye Canton Fair. Yaani ni wanasema kuna kongamano la wafanya biashara. Mnaenda kujifunza pale kwenye biashara. Yaani kongamano la biashara mnakwenda kujifunza worldwide, wanakutana pale. Lakini mtu mwingine anaweza akaenda pale, akasaidiwa, amekwenda pale ana akiba yake, akanunua bidhaa zake. Ndio maana kabla ukinunua bidhaa zako safirisha na Silent Ocean. Hawa wasafirishi mizigo. Hawa ukija wewe wanakutafutia visa. Tukishakutafutia visa, tunakukatia tiketi, unakwenda China. Ukifika China wao watahakikisha unatoka hotelini unakwenda kwenye kongamano kujifunza. Baada ya kumaliza keka zako wanakuchukua na kurudisha Dar.
Maajenti kwa maana hiyo.
Yes, ndio maana hawa hata ukitaka mtoto kusoma nje wanakupa opportunity, wanakuchagulia chuo, wanakutafutia nafasi, unakwenda kusoma.
Scholarship ni
Scholarship. Yes.
Umekuwa balozi sasa, tutarajie nini kutoka kwa Marichui?
Mtoto wangu mimi lazima akaishi Ulaya. Sasa na makampuni kama hayo unaona. Mtoto wangu lazima akasome Ulaya. Mtoto wangu kule yani akimaliza darasa la 7 hawezi kwenda kukaa Tanzania. Baba yake nina hela, anabaki japo.
Kwa nini sasa isiwe sasa hivi na iwe baadaye?
No, sasa hivi bado nasikia raha nikimuona. Mtoto mtamu mdogo wangu, wewe bado hujaingia kwenye familia. Mtoto ukimuona ni mtamu. Yaani mtoto nikimuona hivi kesho naamka saa 12. Kwa sababu nitamuona hivi akwanga, daddy I want this, I want this, I want this. Alikuwa anahitaji maisha ghali, nimempatia. Mimi ndio mtangazaji ghali, naishi kwenye gorofa la pesa yangu. Juu kuna swimming pool. Lakini nakukumbusha tu juu kuna garden moja expensive hujai kuona zaidi ya kwa ghali.
Expensive life.
Maisha ghali naishi.
Nashukuru sana.
Kuna watu nimeona wanataka kuandika proposal na wasainishe karatasi nchi nzima kuwa wanafunzi wa darasa la 4 wanapotaka kufanya mtihani wao wa darasa la 4, basi huwezi kupita kufanya mtihani wa darasa la 4 bila kufanya field ya kuvisit kasri la bilioni 1.3. Sasa mnashindana na wasomi, ni wasomi wameamua. Of course saini zikikamilika na proposal yao ikipita, wanaipeleka bungeni. Bungeni itawasilishwa na waziri wa elimu. Itategemea bunge itapokea vipi. Kwani mwanzo bunge silisema tusirushe, hakuna channel za kurusha live. Si jambo la kawaida. Bunge lilivyopokea hamna kurusha live bunge.
Kwa wakija kwako wanajifunza nini?
Wanajifunza namna gorofa linatakiwa kujengwa na namna unatakiwa kuishi.
Wewe ni fundi? Wewe ni engineer?
Sasa ndoto pale wanazipata, kwa sababu pale kuna chumba kinaonyesha ramani, picha kuanzia msingi mpaka inakamilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitawajenga watoto. Ikipendeza, Mheshimiwa Waziri akipita bungeni, kura zikiwa nyingi, basi mimi nitaliacha, nitajenga gorofa lingine.
Kwa hiyo nani ukatae of course.
Aliwafundisha ni nani? Wewe mwenyewe au Marichui?
Marichu atakuwa anafanya tour pale. Maana atakuwa analipwa na serikali. Jamani, all in all, mimi niwashukuru Overseas Connect, mmeona thamani kwangu nikiwa kama DC Mwijaku, mtangazaji ghali wa Crown FM, lakini ndio kijana influencer ninaishi kwangu. Yaani mimi kwangu nikiamua kuingia saa 8 usiku au nikiamua kulibomoa tu geti, yaani naweza nikafika nyumbani leo nikasema ukuta ubomoe na ubomoa hapo hapo, sisubiri kumpigia simu mwenye nyumba, bwana mzee naomba niongeze kitu. Nitafutieni mtangazaji au influencer anaweza akaenda nyumbani kwake, kwa sababu nitakuja na challenge ya kuvunja ukuta. Yaani hiyo challenge ni ya kuvunja ukuta tu. Yaani unafika kwako unavunja ukuta. Afu tuone nao wataweza. Kwa hiyo ni maisha tu Mungu amenichagulia na mimi nimeyachagua haya. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusupport, kuendelea kufanya jambo jema kwa sababu ya faida yetu sisi na wafanyabiashara wa hapa ndani. Asanteni.
Sababu.